Karibuni wote katika channel ya FYP Marketing, na katika siku ya leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kupunguza ukubwa wa video. Kama video na MB nyingi, unaona kama unaweza kujaza simu yako ukaweza kuipunguza bila kuathiri video husika. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya FYP Marketing kwa ajili ya kuwa karibu na kupata matriki mapya pale tunapoachana. Mimi ni Dux Tahï Pro. Kwa comment kama kuna swali lolote, twende kazi. Ya, moja kwa moja tutaenda kutumia ni app moja ambayo unaweza kutumia kuedit. Ya, unaweza kutumia kuedit picha na video zako, picha nini, ila huwa ni ya video automatically, huwa ni ya video. App inaitwa YouCut. YouCut. Utaingia Play Store kisha utasearch YouCut. YouCut utaisearch na ukishaifungua tu automatically utakuta interface kama hii. Kama unavyoona imeandikwa YouCut. Hiyo ndio uta search uweze kuipata hii app Play Store, alafu ukishamaliza kudownload utai open kama hivi. Then ukisha open utabonyeza kwenye hichi kitufe ambacho hiki kitufe cha jumlisha, utabonyeza hapo ili uanze project, kuweka project yako. Kisha utabonyeza kwenye sehemu ya new project namba 1, utabonyeza new project. Okay, ukishabonyeza new project itakupeleka automatically kwenye video ambazo zipo kwenye kifaa chako, kwenye simu yako. Kisha utatizama ni video ipi ambayo wewe unataka kuipunguza size, yani kama ina ukubwa, inachukua sehemu kubwa kwenye simu yako na MB nyingi na GB nyingi, sasa unataka kuipunguza, unatafuta ile video husika. Ngoja tuchukue tu video moja hapa. Kisha click hiyo video itakuja kama hivi, na kisha ona ndo yenyewe, basi automatically utabonyeza hapa kwenye hichi kitufe cha OK, na kisha utabonyeza eneo hili hapa, utabonyeza na utaletwa hapa. Kama unataka kupunguza tu ukubwa wa hii video, yani kama imechukua sehemu kwenye simu yako, naomba usibonyeze sehemu yoyote hapa. Ni kama unataka kuedit ndio utaweza kutumia hapa. Let's say unaweza kuandika mfano FYP marketing nini. Kwa hiyo kama wewe una wazo la kufanya haya yote,
Mtazamaji wa Manara TV.
usifanye chochote. Ukisha import video yako tu unatakiwa uisave. Yaani ufanye chochote, wewe save tu. Utabonyeza kwenye sehemu ya save imeandikwa upande wa juu wa hii app, kisha itakuleta interface kama unavyoona imeonyesha kwamba size ya hii video itakuwa ni MB 36. Unaona MB 36, hapo ndio itakuonyesha size. Kwa hiyo kama unataka kupunguza size, kama unaona hiyo bado ni kubwa, ila kupunguza zaidi inaweza ikaharibu. Ukitaka kupunguza, kuna sehemu ya quality hiyo, resolution, frame rate, nini. Kwa hiyo unaweza ukapunguza. Kama hii quality iko high unaweka medium. Kama unaweza ukiweka low inazidi inakuwa 20, ukipandisha medium inakuwa 28, ukiweka high inakuwa 36. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Na hapa hata kwenye resolution ukizidi kupandisha zaidi ndivyo ambavyo resolution bado MB zinazidi kwa wingi, size ya video yenyewe, sorry, size ya video yenyewe inazidi kuwa kubwa, ila kwa kuwa ni hapo moja kwa moja utabonyeza save. Baada ya kuseti hapo utabonyeza save, utabonyeza save. Ukishabonyeza save, basi utakuwa umemaliza shughuli yako. Utasubiri imalize kazi, na ikishamaliza ndo utaichukua. Hapa tayari itaanza kuhesabu, bado ipo converting video 0%. Kwa hiyo utasubiri anze percent moja, twende twende twende, ikifika percent 100 itakuwa tayari, itakuwa ipo kwenye simu yako, na hapo utakuwa umemaliza. Kama unavyoona bado ipo percent 1, lakini kwa kuwa mimi sihitaji hivyo, so siwezi kuendeleza, siwezi kuimport. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya FYP Marketing kwa ajili ya kuwa karibu na kuwa mwanafamilia FYP Marketing ili kupata content mpya pale tunapoachia. Asante kwa wote ambao wamesubscribe. Pia msisahau kulike video hii, kucomment. Asanteni sana. Hii ni FYP Marketing na soon tunaleta mambo mazuri, kwa hiyo mkae kae.
Tayari ili mpate kazi ambazo zinakuja soon.